Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Wengi wanasema kwamba huyu mama anatumia uchawi. Hata siku moja sina uchawi wowote ndani yangu, na kama na uchawi ndani yangu, Mungu na aniue hapa nimesimama, asinibakize kukaa kuua roho zake, aniue nikatilie mbali. Nina Mungu mzima ndani yangu. Kwa nini najiita Mungu chini ya jua? Kwa sababu Mungu ameshuka chini ya jua na kukomboa watu akiwa ndani yangu. Sema amina, mwana wa mfalme. Hey, nasema anajiita Mungu. Mungu alimwambia Musa hivi, nitakufanya kuwa Mungu kwa wana wa Israeli, nitakufanya kuwa Mungu pia kwa Farao. Aendelea mfalme. Kwa hiyo na mimi leo mfalme Zumaridi, Mungu amenifanya kuwa Mungu kwa dunia hii, kwa kizazi hiki. Sema amina, mwana mfalme. Hey, Musa aliambiwa na Mungu, nitakufanya kuwa Mungu kwa Farao pia na kwa wana wa Israeli aliyokuwa anaongoza. Kwa na mimi nimeambiwa naenda na kufanya kuwa Mungu kwa dunia, wasaidie na kuwakomboa, maana ufalme wangu nimeupanda ndani yako. Kama ufalme wa Mungu umepandwa ndani yangu, lazima niitwe Mungu chini ya jua. Leo ndiko kizungu. Sema amina, mwana mfalme. Sina uchawi, sina uganga, sina mizimu ya aina yote, sina. Nina Mungu ndani yangu anayekomboa. Na ili utambue kama na Mungu, sikiliza shuhuda utakazoziona hapa za live. Sio shuhuda za kutengeneza za kuundaunda, no. Shuhuda za live, shuhuda za macho za live. Hapo ndipo utakiri na kukubali kweli huyu ni Mungu ndani yake, ili akukomboe akusaidie shida zako. Okay? Na kama hautaki, kaa na mateso yako lazimishwi, kaa na mikosi yako lazimishwi, kaa na magonjwa yako lazimishwi. Huwezi kumlazimisha mtu kula wala kati wala hutaki. Huwezi kumlazimisha mtu kula dagaa kati dagaa anashindwa. Kama hutaki kusikia Zumaridi ni Mungu ndani yake, kaa na matatizo. Kaa hivyo hivyo. Aisee, wanadamu nawashangaa sana. Unaenda kwa anajiita Mungu. Kwa hiyo ni bora kwenda kwa mganga kuliko kwenda kwa mtu anayejiita Mungu. Ni bora kwenda kupigwa chale, kuchana chale, kuharibia mwili wako, kupewa mikosi na laana, kuliko kuja kwa Mungu. Watu mnapenda kujivukisha madawa usiku na mchana. Sehemu za siri dawa. Wapi wapi dawa? Kona zote dawa. Mnachafua miili yenu. Bora uende kwa mganga, achana huyo mama atakupoteza. Kwa mganga umeenda kupona. Au unapotea kwenda kuzimu na jehanamu kabisa, kuchoma moto. Situmii dawa, sina mzizi wowote, na Mungu shahidi. Na kama natumia uchawi, nimesema Mungu na niue, nilale jumla, au nitandike radi. Nimesimama hapa, nimeshika maiki. Kama natumia uchawi wa uganga, ashushe radi hapa inikanyage, nianguke hapa, niondoke chini. Kama natumia uchawi, nina Mungu wa kweli. Watu mnafungiwa na matatizo yenu, mnajua mama chawi, yule mama gani, yule mama nini, watu mmeteseka na matatizo mbalimbali, mna magonjwa mbalimbali, mna matatizo ya mizimu ya mafunga ya ukoo. Laana za ushinde zimetamalaki mpaka mna utosi wa utosi. Magonjwa ya kusumbua Ulaya usiku kucha, ni Mungu huyo? Si ni shetani umembeba unaye kusumbua, unaambiwa njoo utoe mizigo kwa Mungu ndani Zumaridi. Ushakuona mganga wa hivi? Ushakuona mchawi wa hivi? Huyu ni mtumishi wa Mungu smart, ana nguvu ya Mungu ndani, anawakomboa mpaka wachawi ambao wana ufalme wa giza ndani yao. Akija kwangu anakombolewa na siri zake za uchawi naziweka hadharani.
Wengi wanakuja kuniangalia. Ngoja nikamwona niende ibada nikaone kabisa huyu mama anavyohubiri. Ndiyo mimi hapa. Ndiyo mimi, ni mdogo tu umri wangu miaka 35. Sio mpaka huu wala hivi ndio uamini ni Mungu. Mpaka lizee limeshaishiwa mpaka mapozi. Oh, ndio ujue kama huyu ana Mungu. Akitokezea binti mdogo, mdogo mno huyu, mdogo mno huyu, hawezi kuvumilia mapito ya kimungu. Na yavumilia kwa sababu nimependa kumtumikia Mungu. Navumilia, napita kokote kule napita. Sema amina Bwana mfalme. Sema amina Bwana mfalme. Nina nguvu ya Mungu ndani yangu iletao wokovu wa kweli. Sina usanii wa kutunga miujiza mimi. Miujiza yote iliyoko mahali hapa ni miujiza kweli na haki. Sina muujiza kuunda mimi kama jinsi mlivyozoea miujiza ya kutengeneza. Mmezoea miujiza ya kuunda, mtu anapewa keshi, anapewa hela, anasimama eti ni kilema anatembea. Anatembea, anatembea, anatembea. Wewe anatembea. Tukuletee kilema atembee tuone. Sema amina Bwana mfalme. Sioni miujiza mimi. Miujiza yote iliyotoka mahali hapa inatoka paradiso. Sema amen. Sitengenezi miujiza. Wote wanaoshuhudia hapo wanashuhudia hapo, wengine walikuja tunawaona hivyo wagonjwa wamepona mbele ya macho yetu hivi kanisa. Unaongea huko kanisa sasa. Sio mtu anakuja kushuhudia mbele wala kanisa wamjui. Sikio tu ya kwanza kilema huyo wewe au umemwombea wapi? Mbona hatukumuona ulema wake kanisani humu? Mbona hatukumuona na ulema wake kanisani? Mtu from nowhere anaibuka tu yuko madhabahuni na fimbo yake anatembea. Mbona hatukumuona ndani ya kanisa kama alikuwemo ni kilema? Anaibuka tu kilema kapona, kilema katembea. Tunataka tuone kaabudu kanisani ndani ya mwezi, kaabudu ndani ya mwaka, yumo na ulema wake. Hata akipona watu wote wanajua hakika huyu alikuwa kilema. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Mimi ndiyo mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yangu. Ndiyo.
Mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.